إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, hakutuacha hivi hivi kila mmoja aabudu anavyotaka, bali akatupa mwongozo wa Qur'ani uwe ni mwongozo wa kumtumikia yeye, na akausifu mwongozo huu wa Qur'ani kuwa ni mwongozo wa watu wote, watu wote, kama alivyobainisha katika Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya 185, a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Alipozungumza kwamba mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao imeshushwa Qur'ani ndani yake, Qur'ani hiyo iwe mwongozo wa watu. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anawajua viumbe wake, wengine hawataki kuongozwa na Qur'ani, hawataki. Na kitu ukiwa hutaki kikuongoze hakiwezi kukuongoza, hakitokuongoza ijapokuwa ni kiongozi kweli. Kwa hiyo Allah akazungumza pia katika Qur'ani vile vile, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni mwongozo, hapana shaka ni ndani yake ni mwongozo kwa wale wanaotaka kujikinga na matatizo ya dunia na akhera. Yaani watu wote ni mwongozo kwao, lakini wengine hawataki. Akasema wale watakaotaka sasa, watakaotaka kujikinga na adhabu ya Allah, wajikinge na matatizo ya dunia, Qur'ani ni mwongozo kwao. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake akatubainia hii Qur'ani kwamba watafaidika nayo walio hai. Imekuja ni mwongozo, waongoze walio hai, liyundhira man kana hayyan. Lakini wengine hawataki hivyo, wakaifanya Qur'ani wangojee wafe, halafu watu ndio wawasomee. Ilikuwa ni mwongozo wa kukuongeza uko hai, hutaki kufaidika nayo mpaka ufe. Ukishakufa watu ndio wanakusomea, wakusomee kupata thawabu tu basi basi, kuongozwa hapana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatubainia kwamba kukataa kuongozwa na Qur'ani ni sababu ya matatizo duniani. Si tunaona baadhi ya nyakati kuwa huru, uwe huru, ujifanyie unachotaka, ufanye vyote, uende huku, uende kule, uuze unachotaka, ule unachotaka. Tunaona kama ndio uhuru kweli, lakini mwenyewe Allah kwa mapenzi yake akatubainia kwamba Ukiikataa Qur'ani utapata tabu tu. Akatubainia akasema katika sura Taha ya 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule atakayeupa mgongo muongozo wangu, dhikri yangu, kumbukumbu yangu, mawaidha yangu, akayapa mgongo, basi ataishi ovyo ovyo tu, maisha yake yatakuwa ovyo ovyo. Hata ukimuona ana kipato namna gani, anaishi ovyo ovyo, hana utulivu, roho yake haikutulia, anakuwa hivyo. Ndugu zangu, huyu Allah ana hikma kubwa sana, na ndiye kwa mapenzi yake alipotutumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, sema uambie watu walioko duniani kipindi chako wewe, waambie mimi nimetumwa kwenu nyote. Mitume waliopita walikuwa wakiwaambia watu ya qaumi, watu wangu, watu wangu, ya bani Israila, nyi wana wa Israeli, walikuwa wakisema hivyo, watu wangu au kabila fulani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Suratul A'raf, Qur'ani aya 158, qul ya ayuhan nas inni rasulullahi ilaikum jamia, sema Mtume uambie, nyinyi watu, mimi nimetumwa kwenu nyote, nyinyi watu, mimi nimetumwa kwenu nyote. Kwa hiyo akatangaza Mtume ujumbe huu kwamba ametumwa kwetu sote, na Allah akamsisitiza mwenyewe, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na hatukukutuma Mtume Muhammad ila ni kwa watu wote, ufikishe habari njema na uwe mwonyaji kwao. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawakujua hilo la kwamba umetumwa kwao wote. Sasa ndugu zangu, tukiwa tumebahatika katika wachache waliojua Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote, tunawajibika kubeba ujumbe huu kuwafikishia wengine ambao hawajaupata vizuri. Ni wajibu wetu sote kuufikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sura yake nzuri, watu wauone na wausikie. Unatakiwa uufikishe ujumbe wa Mtume kabla hujasema, uonekane unavyoishi. Leo wengi wetu hatuishi kwa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaishi tutakavyo, lakini baadhi ya nyakati eti tunausema ujumbe wa Mtume Muhammad. Unasema Uislamu ni mzuri sana, unamwambia mtu Uislamu ni mzuri sana, lakini hauoni kwenye maisha yako. Haya ni makosa. Tulitakiwa Uislamu uonekane katika maisha yetu kabla hujamwambia mtu uzuri wake. Pengine unafanya biashara na mtu anakuona siku zote kwenye biashara mtapeli tapeli, mjanja mjanja, maneno, huna ahadi, huna nini, anakuona ndio maisha yako, na yeye ana maisha yake, mnafanana. Sasa utamsifia Uislamu ni mzuri kwa lipi? Nyote wawili matapeli. Lakini aone tofauti yako na yake. Alipokuletea bidhaa ya wizi, umwambie Mungu hapendi hii. Akikuletea mambo ya kitapeli, umwambie bwana, tafuta maisha yako kwa namna ambayo Allah anapenda, mpaka akwambie bwana, hivyo unaishi dunia gani? Sayari nyingine au hii? Mbona unaishi kivyako sana? Ndivyo Mungu anavyotutaka tuishi wote hivi, amani itapatikana namna hii. Hivi ndivyo tunavyotakiwa jamani. Huu ndio ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ndugu zangu, Allah kwa mapenzi yake alipotukamilishia Ramadhani ikawa imekwisha, ametupa darsa ya kwamba anataka tuishi kama vile Ramadhani imekwisha, lakini kwa mapenzi yake anatubadilishia badilishia ibada isiwe ya aina moja ikachosha. Kutoka Ramadhani maandalizi ya hija, yaani watu sasa hivi wako kwenye maandalizi ya hija ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliitangaza katika Qur'ani, Surati Ali Imran aya ya 97, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ameweka Allah kuwafaradhishia watu kuikusudia nyumba ile kila mwenye uwezo wa kwenda. Na hii pia akasema kuwafaradhishia watu, ala nnas, watu wote wameambiwa wakahiji. Nabii Ibrahimu alayhi salam alipomaliza kujenga nyumba tu aliambiwa waadhin fi nnasi bilhaji, waite watu waje kuhiji. Lakini watu ndio kama hivyo, kuna wengine wanakubali, wengine hawataki. Wakiwa hawataki, Allah alimalizia kwenye aya hii akasema hivi, waman kafara Fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mwenye kukataa huo mwito akawa hataki, basi ajue kwamba Allah ni tajiri bwana, hamuhitaji yoyote. Usije ukafikiri umeitwa, ukikataa kwenda basi umempunguzia Allah katika vitu vyake. Humpunguzii chochote. Lakini ukiitikia basi umefanya wajibu wako kwa Allah aliyekuumba kwa ajili ya kwamba umtumikie. Na Allah akabaini alhajju ashhurum ma'lumat, hija ina maandalizi yake ya kujiandaa miezi maalum, yani kuanzia Shawwali baada ya Ramadhani maandalizi ya hija, Dhulqaada na Dhulhijja yenyewe ndio tayari mmo ndani ya maandalizi ya kufanya hija ili ifanyike hija hiyo. Ndugu zangu, ujumbe wetu katika hutuba ya leo ni vitu hivi viwili, kwamba tumo ndani ya maandalizi ya hija, halafu pili, katika ibada alizozipanga Allah baada ya Ramadhani, maandalizi ya hija na miezi mitatu mitakatifu iliyoongozana, ibada nyingine. Kwa hiyo la pili hapa, baada ya maandalizi ya hija, tujue tumo ndani ya miezi mitatu, yani hapa tulipo ni 29 au kama tumepishana tarehe kidogo, Shawwali iko mwisho, iko mwisho. Unaoanza tu jiandae kabisa kwamba tunaanza Dhulqaada, Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram, yote ni miezi mitatu mitakatifu ambao ujumbe wake Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah kwa mzunguko wa mwaka ni miezi 12 tangu alipoumba mbingu na ardhi. Yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, katika hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Dhalika ad-dinul qayyim, utaratibu huo wa kuifanya mitakatifu ndio utaratibu mnaotakiwa muwe nao, ulionyooka ni huo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa katika miezi mitakatifu, msidhulumu nafsi zenu. Kwa hiyo miezi mitakatifu imo ndani ya kuanza hivi mitatu mfululizo, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Huko mwisho ndo unakuja na wanne ambao ni Rajab. Khutba zitaendelea kuwakumbusha inshallah kuhusu miezi mitakatifu. Hatutakiwi kudhulumu nafsi zetu hata kidogo, katika kila aina ya dhulma tujiepushe, iwe ni maandalizi ya ibada nyingine hiyo, tukae tuishi vizuri. Ndugu zangu, ukitaka uishi maisha yaliyotulia ya nafsi yako na mwili wako na familia yako, yani sote na kwa vyovyote tunataka hivyo. Tukitaka tuishi maisha yaliyotulia kwa nafsi zetu na familia zetu na miili yetu, hakuna namna ila ni kushikamana kwa Allah tu. Mishikamano yetu iwe ni kwa ajili ya Allah. Allah na mwongozo wake, tushikamane kwa hayo. Tukishikana kwa vitu vingine vyovyote, Yanga leo inacheza mpira, sijui Simba inacheza, sijui nani, Arsenal na nini, hii vitu tu, mambo mambo tu haya. Mnaweza mkashikamana leo, kesho mkaachana. Manara alikuwa Simba, alikuwa akiona hakuna kitu kingine zaidi ya Simba. Amekuwa Yanga, hakuna, haoni kitu kingine zaidi ya Yanga. Na vitu vya kuachana achana tu. Lakini tukishikana kwa ajili ya Allah, hapo tutajua tumeshikana kwenye kamba iliyo imara, haimwachi mtu. Hapo utatulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, yule ambaye atashikamana na wenzake wote na dunia hii na kila kitu kwa ajili ya Allah, kwa Allah ameongozwa njia ya sawa sawa. Hata hii dunia yenyewe haitokugonga gonga ukiwa umeshikana nayo kwa Allah, haikugongi. Lakini ukiachana nayo, tuangalia misukosuko yake, unagongana nayo yenyewe inakwenda huko, utarudi huko, itakugonga usoni tu. Mara leo umejidai umechukua riba na nini na nini, wanakufilisi vyote, umefilisika, huna kitu, umegongana na dunia. Allah hakutaka uende hivyo, tusiende hivyo. Allah atujalie tuishi kwa kushikamana kwa njia yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum Wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha makatazo. Wakati tukihusiana kushikamana kwa ajili ya Allah, dunia ndio inakaa vizuri. Lakini kuna wale watu ambao Allah anawaambia nyinyi watu nitumikieni, wao huwa hawataki. Sasa wale wakiwa hawataki, lazima wale wawe kinyume na wewe kwa vyovyote, na wale hawatoacha kukupiga vita kwa sababu hawataki, wao wanataka waishi kivyao. Nakupeni mfano haya. Hivi mwanamke akivaa hijabu vizuri huwa anamuumiza nini ambaye hataki kuvaa? Unaweza ukaona yule yuko huru na huyu yuko huru kivyake, lakini yule asiyevaa hijabu huwa anakereka kweli kwa anayevaa. Kwa nini? Anamharibia biashara zake. Akifungua saluni hampati, akitaka kufanya hiki hampati, na yule mwenye kiwanda naye hampati. Kila anachotengeneza huyu mvaa hijabu ananikwaza. Kwa lazima atafute kila namna ya kuwa ni adui yake. Sasa nataka nikwambie kitu kwenye ujumbe huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, enyi mlioamini msiwafanye wandani sana wale ambao si wenzenu katika kumtumikia Allah vizuri. Wakishakuwa wao si wenzenu, maanake wako kinyume na nyinyi, msiwafanye ndio wandani. La ya'lunakum khabala, hawatoacha kuwatakieni nyinyi matatizo, shida, siku zote wanataka hivyo. Qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, zimekwisha dhihiri chuki katika midomo yao, hizo chuki ni kidogo. Mungu anasema wama tukhfi suduruhum akbar, yale yaliyomo ndani ya vifua ni makubwa kuliko hayo wanaoyasema. Kwa nini nazungumza ujumbe huu? Hivi sasa kuna klipu zinatembea tembea, ndio hali halisi ya watu wamefanya fujo kwenye nchi za Kiarabu zilizokuwa zikionekana ndio kinara cha Uislamu, wanaona wameshamaliza wenyewe, wameona wameshamaliza. Sasa wanasema tunavyokuambia hapa Afrika kule ndio Uislamu unaelekea kule kule Afrika, lakini bado hawajakuwa na nguvu. Ila pamoja na technique zetu za kuwapiga vita ki ideas, hawa lazima tuwapige vita katika root, kwenye misingi, kwa sababu ukiwahi sasa hivi ndio sawa sawa, ukichelewa itasumbua huko mbele. Tunajua hawezi kushinda huko mbele, hawezi kushinda, lakini tutachelewa, watatusumbua. Kwa hiyo wahi sasa hivi. Wanakaa kujadili hivyo. Sasa ile wahi sasa hivi, ujumbe wangu uko hapo. Wakatoa mikakati, wapelekeni misaada katika sehemu za uchumi, katika sehemu za tiba, katika sehemu za kujihami mambo fulani fulani, wapelekeni misaada mle ndani. Mkipeleka misaada ndio mnafikisha ujumbe wenu wa kung'oa ule Uislamu pale. Sasa hizi tamaa zetu za kila msaada unaokuja bila ya kujua, hivi vijitamaa vyetu vya matumbo hivi ndio tunamaliza. Tunaletewa ideas za watu mle ndani kwamba usiutingwe wewe, usiwe na Uislamu wako kabisa kwa kimsaada fulani. Kweli unafanya kwa ajili ya kupata hizo pesa ulizoletewa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hadithi hii, uiangalie kwa kina, alafu tujione leo tukoje kwenye hadithi hii. Alisema hivi: muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa ni vijana watoto wa miaka 7. Waamrisheni kabisa hapo sasa. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, na mwachape wakifikia miaka 10 kama wakiacha kuswali. Leo ideas tulizoletewa mpaka kuweza kuwalea watoto wetu majumbani hatuwezi, wote wako boarding. Utawafundishaje hiyo swala miaka 7 halafu akiwa ameiacha uweze kumchapa adumu nayo? Huko naye tangu primary, huko naye mpaka sekondari, huko naye mpaka anakuwa chuo pia huko naye. Umemfundisha vipi hili? Hadithi hii haikuwa ina maana ni swala tu. Swala ndio nembo kubwa ya dini. Yaani vile utakavyokuwa uko naye ndio unamfundisha dini. Lakini leo sote tunaona kuwapeleka mbali ndio maendeleo. Tutawafundishaje dini? Wakitoka kule sasa, amekwisha toka chuo, yale yote ya nje yale yanayotakiwa kuletwa huku kwa ajili ya kupata pesa, huyo ndio wa kwanza kuyabeba.
Anaona pesa nje nje hii bwana, msaada umekuja. Kumbe yeye ndio fimbo ya kuwapiga wenzake, hana anachokijua zaidi ya pesa. Jamani, hebu tuweni makini, tunajipeleka kusikokuwa, yaani tunawatupa watoto bila ya kujitambua. Wazazi hawana mpango wa kulea watoto wao zaidi ya boarding kwa kuwa eti ana pesa. Tulee watoto wetu, wachukue ideas zetu, wachukue elimu yetu, wachukue dini yetu. Kule watapelekewa hicho kinachotakiwa chochote kule kinapelekwa tangu ana miaka 5, miaka 7, mpaka amefika chuo, mpaka akitoka amekolea fikra za watu. Akija kwako wewe na yeye mko mbali mbali. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.